Funga macho yako, sema: E Yesu, gereza ambalo adui aliniweka, jirani yangu aliniweka, ndugu zangu waliniweka, katika jina la Yesu, ilo gereza la hasara, ilo gereza la maneno kwenye mji wangu kila mara, hilo gereza sema nalikataa. Bado sisikii sauti yako. Sema nakataa hilo gereza. Sema nakataa gereza la kuishiwa, nakataa gereza la uchumi mbaya, nakataa gereza la magonjwa ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Sasa kamata ngumi namna hii, lazima tuvunje. Leo ni siku ya kuvunja haya makufuli yaliyotukamatia, si ndio? Sasa Petro anaporuhusu kwamba nguvu ije kwako uitumie, maanake ukiipokea lazima itafanya kazi. Ukiacha mzaa utapokea, lakini kama utaweka mzaa katikati yake hautapokea. Nyanyua mkono wako juu namna hii. Ndio, inawezekana kuna namna ambavyo unamilikiwa pasipo wewe kujua. Inawezekana unatembea tu, lakini kuna watu wamekubana. Kwa nini unachora mpango mzuri na inaonekana kuna baraka kubwa inakuja, achana na hizi ndogo ndogo? Kwa nini inakata? Inakata kwa sababu kuna gereza ambalo umewekwa la siri. Lakini leo Mungu amemtuma Petro akutangazia kwamba utoke katika hilo gereza. Wala usiangalie ukasema uchumi ni mbaya. Hapana. Ndio maana wakati wa corona wengi walikufa, lakini wale ambao tulimng'ang'ania Mungu tupo mpaka leo, na tulikula na tulikuwa tunatoa mafungu ya 10 na watoto wanaenda shule na tunakula na kusaza. Hata ukiuliza watu wengi hapo walikula na kusaza. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mkono namna hii, nyanyua mkono wako, ngumi yako namna hii, sema: E Yesu, naenda kuvunja hilo gereza na haya makufuli waliokuwa wameniwekea katika jina la Yesu. Yaani piga kama mtu ambaye umejisahau kwamba hebu sahau jina lako. Wewe unaitwa Beatrice, sahau kabisa, mimi sijui kama naitwa Beatrice mpaka watu wakukumbushe. Nyanyua ngumi, vunja hilo kufuli ambalo limekukamatia. Moja, moja, mbili, tatu, twende! Piga hilo kufuli, pasua katika jina la Yesu. Tamka kwa sauti, sema navunja hilo gereza ambalo nimefungiwa, watoto wangu wamefungiwa, baraka zangu zimefungiwa huko, kwa jina la Yesu. Ndio, kama unahitaji magari utaenda kupokea, kama unahitaji viwanja utaenda kupokea, kama unahitaji nyumba utaenda kupokea, kama unahitaji elimu kwa ajili ya watoto au kwa ajili yako utaenda kupokea, kama unahitaji wateja katika biashara watafurika, watafurika. Tandika sawa sawa kwa jina la Yesu. Vunja ya makufuli kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, wengi nikiwaangalia mko kama mnatwanga mahindi ya makande na loshoro, na wakati mna nguvu. Kama hata ngumi hivi unasikia kama imeshiba kwenye mkono. Hebu naomba unipige ya kwako alafu na mimi nikupige ya kwangu. Hebu shika namna hii, kamata hivi. Msukuma anahangaika, nyanyua hivi. Sio dogo unamsumbua, mimi simuelewani. Nyanyua hivi ngumi, nyanyua hivi ngumi. Sema, E Yesu, naenda kupasua hilo jiwe ambalo limekuwa gumu kwenye hilo gereza ambalo wameweka familia yangu katika jina la Yesu. Twende kama tena umesema, tandika sawa sawa, piga hilo gereza, piga hayo makufuli ambayo yanazuia watu kwa jina la Yesu, wasifanikiwe, wasibarikiwe. Hofu iliyokamatia watu, piga hiyo roho ya hofu pia kwa jina la Yesu. Tandika hiyo nguvu ya maneno kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, tandika tu, tandika tu, tandika we mama, tandika we baba, tandika sawa sawa. Ana njoo kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, tandika hilo gereza, Piga kabisa, kata na hiyo mikatale, tandika, kata kabisa, ndiyo, na hizo kamba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ndiyo, usiache begi yako huko, kwa jina la Yesu Kristo, tandika. Yaani naona kama mnacheza. Tandika, neno limekuja, tulifanyie kazi.
Endelea, usinyamaze kimya. Usibembeleze kitu kinachokusumbua maisha yako. Usikibembeleze. Kama unahitaji kweli kumwamini Kristo Yesu, vunja makufuli ya shetani kwa jina la Yesu. Vunja makufuli ya